Mmepigwa faini na kamati ya saa 72 milioni 30, masaa 8 mpaka masaa 10 mmelipa fasta. Ujeuri huu mnautoa wapi?
Ujeuri upo, timu kama inafanya vizuri lazima muwe jeuri.
Kwanza wewe ulipokeaje faini, ulipokeaje na imekuwaje?
Nimeipokea katika mtindo tu kwa sababu kamati ndio imetoa taarifa hizo kwamba Yanga inatakiwa ilipe fedha hiyo, lakini kiukweli tukiangalia tunaona kabisa kwamba tulikuwa tunataka kuwekewa ugumu katika harakati zetu za tunapoelekea huko.
Ugumu gani? Jumba lile?
Yaani ugumu sizungumzii kwanza kwenye jumba, tunazungumzia kwenye hii kamati iliyotoa hesabu ya faini hiyo ambayo wametuambia sisi milioni 30. Yaani maana yake hapo ndo palikuwa panataka kutiwa ugumu. Wakati huo tutakuja kurudi kwamba sisi tulifanya jambo lile kulingana na kuona kabisa kuna jambo linataka liendelee baina ya timu yetu. Sasa kulipa milioni 30 si tatizo, ni jambo la kawaida sana kwa sababu tunaipenda klabu yetu. Lakini tunashukuru tumelipa milioni 30. Katika mbio zetu za ubingwa kuna kitu tumepata.
Gani?
Aya, angalia mechi ilivyokuwa. Mechi imechezwa, picha linaanza, tunaona kabisa magoli ya ujanja ujanja yameanza, sisi tukatengeneza mfumo wa kimpira, tukarudisha magoli.
Kwa nini mlienda kubadilishia kwenye nyumba ya jirani na sio kwenye vyumba?
Yanga ina makomando ambao wanafahamu taratibu zilivyo. Maana yake mpaka imefikia hatua hiyo, kuna kitu kibaya kiliendelea maeneo tuliyokuwa tumetengewa rasmi juu ya Yanga Africans. Lakini kwa kuwa makomando walifanya kazi yao, kitatokea kwenye hii ili kunusuru hiki, maana sisi tunatafuta mbio za ubingwa bwana.
Kwa hiyo bora faini ya milioni 30 kuliko kupata alama moja.
Ni bora mara mia, sio mara kidogo. Hata wangetuambia faini ya shilingi ngapi, tungechanga kidogo kidogo kama mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans mpaka kufikia hicho kiasi wanachokihitaji. Wao wanasema tu kiasi gani wanataka.
Ndani ya masaa 8 mpaka 10 milioni 31, sio tu milioni 31. Wananchi mna ujeuri.
Yaani maana yake tungeambiwa inahitajika milioni 100, labda kwamba tungesogeza sogeza muda ungesikia 24 hours, masaa 24 ungesikia huko kwenye akaunti inasoma ya klabu, bwana kuna 100 jamani inatosha. Maanake tumejitoa kwa ajili ya klabu yetu, si vinginevyo. Unaposikia kuna kesi inayohusu klabu na wewe ni mshabiki mpenzi ama mwanachama, maana yake lazima uhusike katika hiyo kesi kwa asilimia zote. Kama panahitajika jambo la kifedha, basi ufanye unachofanya ili wewe uongezee kitu kwenye swala la klabu.
Kila Mbongo, mna mchezo kesho dhidi ya Dodoma Jiji pale Singida. Huu mchezo ni miongoni mwa michezo ya kuelekea mwisho mwisho. Unauonaje mchezo huu?
Kiukweli hatuhitaji kusikia kuna jambo limetokea eti linaitwa tumeokota pointi moja. Sisi shida yetu ni pointi tatu katika kila mechi iliyoko mbele yetu. Maana yake ni nini? Tuna pointi tano zilizo juu. Timu yoyote ambazo sisi haijazifikia hizo pointi tano, tukisema tuna lose game, maana yake wenzetu wakiwin game kuna timu inatufukuzia hapa. Kwa hiyo kila mechi iliyoko mbele yetu tunahitaji pointi tatu. Sisi hatutaki kuzungumza habari zingine kwa sasa, uhitaji wetu ni pointi tatu. Kwa hiyo ni mechi ambayo kitaalamu sijui itakuwaje, lakini kwa jinsi naiamini klabu yangu naamini kabisa pointi tatu mkononi.
Ni mechi ambayo mnaohitaji.
Muhimu.
Unawaambia nini sasa mashabiki wanaopatikana katika maeneo ya Singida na maeneo yote yale kuhusiana na mchezo wa kesho?
Wajitokeze kwa wingi. Wajitokeze kwa wingi kwa sababu tunataka tuisapoti klabu katika kuelekea mbio za kiubingwa. Kwa hiyo maana yake tukisema tunakaa majumbani tunaacha mechi ichezwe na hatujawapa sapoti, maana yake hata tukiluzi tusianze kusema timu yetu ina shida. Yaani sisi ni sehemu ya mchezaji wa 12 mashabiki. Kwa hiyo maana yake sisi ni muhimu ndani ya mechi husika.
Bana, mimi nikushukuru sana Kila Mbongo kwa muda wako, tutakutafuta tena wakati mwingine.
Basi mimi pia nashukuru, muda wowote saa yoyote unapokuwa na jambo nitafute.